Haleluya.
Amen.
Hata nikupe habari za Yesu Kristo. Haleluya. Nikupe story kidogo kuhusu mwanaume nani? Yesu. Soma haraka haraka.
Biblia inasema, Basi Yesu aliwaambia tena,
Inasemaje? Basi Yesu aliwaambia tena. Ehe.
Amini amini nawaambieni,
Yesu amekaa na wanafunzi wake akaanza kuambia, akawaambia, amini amini nawaambieni. Ehe.
Mimi ndimi mlango wa kondoo.
Anasema mimi ndimi mlango wa nini? Wa kondoo. Ehe.
Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi.
Akasema kila aliyenitangulia, yeyote yule aliyetangulia kabla yangu, akajipa sifa fulani, akajitaja kuwa yeye ni Mungu, akajitaja kuwa yeye ni mkuu, akawaambia hao wote walionitangulia wakajiita majina makubwa makubwa, akasema wote walikuwa ni wezi na wanyang'anyi.
Lakini kondoo hakuwasikiliza.
Lakini kondoo hawakuwasikiliza.
Mimi ndimi mlango.
Yesu akataja, akasimama, akasema mimi ndimi mlango.
Mtu akiingia kwa mimi.
Oh, anasema mtu akiingia kwake, Yesu anasema mimi ndimi mlango. Maana yake, kwa mfano, tukichukulia mfano watu wapo nje, alafu kuna nyumba inabidi watu waingie ndani. Usiku ukiingia, kila mtu huwa anatamani atoke nje aingie ndani. Si kweli jamani? Yes. Si kweli jamani? Ndio. Sasa Yesu anasema kwenye ule mlango, mimi ndiye huo mlango, mlango ulio salama unaopaswa kuingia katika huo ili maisha yako yawe salama, ni lazima upite katika mlango unaitwa Yesu Kristo. Ukipita katika mlango mwingine, anasema umeingia katika mlango wa wezi na wanyang'anyi. Soma.
Mtu akiingia kwa mimi ataokoka.
Jambo la kwanza ambalo huwa linatokea baada ya mtu kufanya maamuzi ya kuingia kwenye mlango ambao ni Yesu Kristo, akasema jambo la kwanza ambalo Yesu huwa anafanya baada ya mtu kuingia katika mlango ambao ndiye Yesu mwenyewe, akasema jambo la kwanza unaokoka. Jambo la kwanza unaokolewa. Unaokolewa kwenye nini? Anakuokoa kwenye vifungo vya magonjwa, anakuondoa kwenye vifungo vya laana za ukoo. Ukija kwenye huo mlango Yesu anakuokoa kwenye kila aina ya laana ambazo ndugu zako wanatembea katika hizo. Inawezekana ulipozaliwa kuna roho zinakufuatilia. Kuna watu mko mahali hapa, kuna magonjwa ambayo babu alikuwa nayo, bibi akawa nayo, baba yako alikuwa nayo, ndugu zako wanao, hata wewe huo ugonjwa unao. Sikia nikwambie, Yesu akasema kwamba jambo la kwanza ambalo huwa anafanya baada ya mtu kuchagua mlango ambaye ni Yesu Kristo, akasema jambo la kwanza anakuokoa. Maana yake ni kwamba mtu anayehitaji kuokolewa ni mtu ambaye yupo kwenye hatari. Kwa mfano, ukiingia kwenye maji marefu, alafu maji yakaanza kukuzidi nguvu, automatic kitakachotokea utaanza kuzama ndani. Maana yake ukimpata mtu ambaye atakusaidia, huyo ndiye ambaye amekuokoa. So sisi kabla Yesu hajatokea duniani tulikuwa ni wenye dhambi, tulikuwa tumefungwa kwenye kila aina ya laana za kishetani. Lakini Biblia inasema kwamba Yesu alipokuja duniani, kitu ambacho alikifanya na ambacho alikitangaza baada ya kufa msalabani na akafuka, kitu ambacho Yesu huwa anatangaza kwa yule ambaye atakubali kumkiri yeye, atakubali kuiendea njia, kuendea mlango ambaye ni Yesu. Jambo la kwanza anakuokoa katika jina la Yesu. Sema amina kama umeelewa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Hakuna mwanadamu duniani, hakuna kiongozi wa dini yeyote aliyewahi kutamka maneno haya akasema kuwa mimi ndimi njia ya kwenda uzima, isipokuwa ni Yesu Kristo peke yake. Viongozi wote wa dini walikuwa na matatizo yao, hata viongozi wa leo wana changamoto zao, hata viongozi waliopita ambao tunaamini kuwa walikuwa na nguvu. Sikia nikwambie, hakuna kiongozi wa dini aliyewahi kutamka maneno haya akisema kuwa mimi ndimi njia, kweli na uzima, isipokuwa ni Yesu peke yake. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, jambo la kwanza ukija kwa Yesu, Yesu anakuokoa, anakuokoa kwenye dhambi, anakuokoa kwenye hukumu ya jehanamu, anakuokoa kwenye hukumu ya mauti. Wengine mmeshaandikiwa kwamba huu mwaka hamtaumaliza, lakini ukimpokea Yesu leo anafuta ile hati iliyoandikwa juu yako. Wengine mmeshaandikiwa ya kwamba hautaolewa, ya kwamba utazunguka zunguka, utakuwa unaachwa achwa. Kuna binti huko mahali hapa umeingia kwenye mahusiano zaidi ya 10, kila mahusiano wanakuacha. Sikia nikwambie leo, nikupe habari njema ya kwamba Yesu Kristo akikaa ndani yako, jambo la kwanza na kuokoa, jambo la pili anafanyaje? Soma.
Ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
Jambo la pili anakupa malisho. Sema amina kama uko mahali hapa. Nimesema jambo la kwanza anakuokoa. Akisha kukuokoa haishii tu hapo, anakupa na malisho yake, anakupa furaha yake. Unashangaa ulikuwa na majonzi ndani yako, ulikuwa na maumivu makali ndani yako, Yesu anakuponya. Malisho ni kukuponya, malisho ni kukuondoa kwenye laana, malisho ni kukuondoa kwenye misingi ya kishetani ya ukoo wenu. Sikia nikwambie, hakuna namna ulimwengu wa giza utayaachia maisha yako ni mpaka umemruhusu Yesu Kristo aingie ndani yako. Na sikia nikwambie, ukitaka Mungu asimame na wewe, ukitaka Yesu akupiganie, usimshike Yesu hivi. Unajua kuna watu huko mahali hapa, ngoja nikuonyeshe mfano. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Naomba niangalie mahali hapa. Unajua kitakachokupeleka hatua ya kwanza, hatua ya kwanza ya kuelekea mbinguni ni kumkiri Yesu Kristo ya kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Baada ya kumkiri hujamaliza, anakutaka umshikilie. Unajua kwa nini upo kwenye kanisa, upo kwenye wokovu, lakini bado shetani anakutesa, bado wachawi wanakutesa? Ni kwa sababu umemshika Yesu hivi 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 hivi. Sikia nikwambie, Rose Muhando akaimba wimbo akasema, shikilia. Sikia, ukitaka Mungu atembee na wewe, sikiliza, kigezo cha kuingia kwenye kanisa, jana nilikwambia sio tiketi ya kuingia wapi? Mbinguni. Yesu anakutaka ukichagua, umemchagua Yesu, hakikisha unamshika kweli kweli. Mwanamke mmoja aliyetokwa na damu alipotambua kwamba nimezunguka kila kona sijapata msaada, akasema nitamshika, nitagusa pindo lake. Sikia nikwambie, katika safari ya kuelekea mbinguni, hatua ya kwanza ni kuokoka. Ukishaokoka, Yesu anakutaka umshikilie kweli kweli. Shetani anakutesa leo, umeokoka lakini bado kuna vifungo unatembea navyo, ni kwa sababu umemshika Yesu hivi, umemshika hivi, bado hujamkamata kweli kweli. Yesu anatembea na watu ambao, na ndio maana akasema ukitaka kunifuata jikane kwanza, jikane kwanza. Maana kujikana ni kuamua kuacha yote machafu, ni kuamua kuacha kila uchafu na kuamua kupiga hatua kusema ni walo na liwe, mimi na Yesu sibanduki kwake. Yaje magumu simwachi Yesu, ije vita simwachi Yesu, yaje magonjwa simwachi Yesu, nipite kwenye misukosuko simwachi Yesu, nipite kwenye majaribu simwachi Yesu. Ukishafika hatua ambayo huwezi kumwacha Yesu kwa sababu umeumwa. Unajua kwa nini mateso bado yana nafasi kwako? Ni kwa sababu Yesu umemshika juu juu, yaani una wokovu wa juu juu, una wokovu wa juu juu, haujaamua kumkamatilia kweli kweli. Ukitaka Mungu atembee na wewe, hakikisha umekamata kweli kweli, kama ni njia ya wokovu. Na ndio maana Mungu akasema, nimeweka njia mbili mbele yako. Njia ya kwanza ni njia ya mauti, njia ya pili ya uzima. Lakini atakayechagua njia ya uzima, maanake umechagua kujikana, umechagua kujikataa. Ndio maana mtu, unataka niseme?
Yes.
Unataka niseme?
Sema.
Unataka niseme?
Sema.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana mtu akishachagua kwenda Freemason, nisikize kwa makini, nisikize kwa makini. Haleluya. Mtu akifika akitaka aende Freemason kwenda kuchukua utajiri kule, huwa kabla Hajampa chochote. Kuna viapo lazima aapishwe. Yaani watamwambia, je, tukitaka kitu fulani utatupa? Atasema nitawapa. Tukimtaka mama yako utatupa? Watasema nitawapa. Tukimtaka baba yako utatuachilia? Atasema nitawapa. Tukimtaka mme wako utatupa? Atasema nita. Wakishaona umekizi vigezo vyote na viapo vyote umekubali kuvitii, ndipo watakapokupa utajiri wao. Lakini sikiliza, hivi hivi ndivyo iliyo kwa Yesu. Ukichagua kumtumikia Yesu, maanake ni kwamba upo tayari muda unaofaa na usiofaa. Upo tayari uwe kwenye majonzi, bado unasema Yesu ni Bwana. Ije vita kwenye ndoa, utasema Yesu ni Bwana. Yaje mapito, utasema Yesu ni Bwana. Kuna majamaa wanaitwa kina Daniel, Meshaki, Shadraka na Abednego, walikuwa na huyu Mungu, wakapitishwa kwenye majaribu, wakatupwa kwenye tundu la simba, lakini Danieli bado anasema Yesu ni Bwana. Haijalishi nimezungukwa na moto, bado Yesu ni Bwana. Natamani jioni ya leo apatikane mtu mmoja atakayesema nimemchagua Yesu. Yaje magumu simwachi Yesu, ije vita simwachi Yesu, nipite kwenye moto simwachi Yesu, nipite kwenye maji simwachi Yesu. Ukishachagua njia hiyo, mbingu lazima zikuhudumie. Ndio maana kina Danieli walipoamua kusimama wakasema, hata Mungu asipotuokoa hatutamwacha Mungu, hatutaabudu miungu. Mungu alipoiona imani yao, akaona ujasiri wao, akanyamazisha vinywa vya simba, akaufanya ule moto ambao ulikuwa umeongezwa mara saba, uliokuwa mkali zaidi, wakauona kama ni sehemu ya kudance. Dance, dance, dance. Nisikie nikwambie, mtu uliyeko mahali hapa, kuna kiwango Mungu anakuhitaji, kuna hatua Mungu anakuhitaji uiongeze imani yako unapomchagua Yesu. Kuna kiwango Mungu anataka uingie, kiasi kwamba ambapo hata ikija vita haikutenganishi na Yesu, hata yakija magonjwa utabaki na Yesu. Kuna mtu yuko mahali hapa, ukisikia kichomi tu kimekuja, unaanza kuwaza mimi itakuwaje? Kuna mtu yuko mahali hapa. Ayayayayayaya. Sema amen. Sema fire. Fire. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yesu anawataka watu ambao wamekubali kujikana. Yesu hataki watu ambao wapo hivi. Ukija kwa Yesu uko mguu pande, amesema nitakutapika. Yesu huku huko kwa Yesu. Kwa Yesu upo, duniani upo, kwa shetani upo, kwa Yesu upo. Biblia imesema nitakutapika. Yesu amesema, Biblia imesema kwamba kitabu cha Ufunuo anasema aheri uchague, kama ni kuwa baridi basi kuwa baridi, kama ni kuwa moto basi kuwa moto. Tuna watu wengi makanisani ambao ni vuguvugu. Kwa Yesu yupo, kwa shetani yupo. Akiona ugonjwa umekaa siku tatu, anaanza kuwaza kuna mganga gani hapa Mganza. Wakati huo Jumapili alikuwa kanisani, alipeleka kichwa kwa mchungaji, mchungaji niombee. Amekaa siku ya kwanza, siku ya pili, anaona bado vitu havijaondoka, ataanza kuwaza niende kwa mganga gani, nitafuteni mganga. Biblia imesema atakutapika. Kama uko pande mbili, aheri uchague. Kama ni kumtumikia Mungu, kama ni Yesu, chagua Yesu. Kama ni shetani, chagua shetani. Ionekane vizuri. Na ndio maana huwa anasema hivi, kama umemchagua Yesu, basi kaa na Yesu kweli kweli. Acha kutuletea maigizo. Unaimba, unahubiri kama mimi, unaingia kanisani, lakini bado una genge zako usiku. Ukiwa kanisani ni mlokole kweli.
Eleweka.
Yaani unacheza, yaani kama vile ni mdogo wake na Yesu. Yaani unaimba, lakini ikifika usiku kwenye giza giza, watu hawakuoni, ndio unatoroka geti, unaenda kwa boyfriend wako, unaenda kwa boyfriend wako, unasema hata mahali hajapoa, unamuita ni boyfriend wako, alafu unaenda kumfulia nguo usiku, alafu ushakumaliza kufua, anakufua na wewe, alafu nasema nimeokoka. Nisikilize mtu wa Mungu uliyeko mahali hapa, nimekuja kutangaza habari njema ya kwamba Yesu Kristo anawataka watu wachague, kama ni Kukaa na Yesu, kaa na Yesu. Kama ni shetani, chagua shetani. Kama umechagua kwenda kwa boyfriend, nenda baki huko ukafie huko huko. Lakini kama umechagua kukaa na Yesu, kaa na Yesu kweli kweli. Yesu anawatafuta mabinti ambao watasema haijalishi mchumba wangu atanitishia maneno gani. Kuna wengine watakuja watakwambia usipokubali kulala na mimi sitakuoa. Mwambie kama hiyo ndo chaguo lako, ili unioe ni mpaka unionje. Mwambie hivi, watakuja wengine, wewe sio saizi yangu, wewe sio saizi yangu. Haleluya, haleluya. Kuna mtu anaelewa mahali hapa? Haleluya, haleluya. Sikia nikwambie, acha kuwa pande mbili. Asubuhi kuwa kanisani, usiku na lala kwa boyfriend wako. Huo ni ushetani, ni upagani. Na ndio maana umejaa mapepo kila kona. Yakianza tu maombi vinalipuka, ni kwa sababu hujaamua kukaa na nani? Na Yesu. Uko pande mbili. Watu wa Mungu nisikilizeni. Haleluya. Hakuna kitu Mungu anakichukia kama dhambi, na hakuna kitu kinaharibu watu wengi kama dhambi ya zinaa. Acha nizungumze kidogo katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Dhambi ya zinaa. Mchawi mmoja alipookoka akaanza kutoa ushuhuda, akasema kwenye vikao vyetu kule kuzimuni, moja ya agenda ambayo imepewa bajeti kubwa na shetani, yani imetengewa bajeti kubwa, yani kama ni pesa zimewekwa za kutosha, ili mashetani yawapatie wanaume, ili wanaume waende wakanunue vimada wakafanye dhambi kama kawaida. Sikia nikwambie, akasema kwamba kwenye hiki kitengo cha zinaa ni kitengo ambacho kimepewa nguvu ya ajabu, kwa sababu Biblia imesema kwamba mwanaume atawacha wazazi wake, ataambatana na mkewe, na hao watakuwa mwili mmoja. Unajua kwa nini mashetani yamejaa ndani yako? Jambo la kwanza, dhambi ya zinaa, matokeo yake. Jambo la kwanza, unapofanya dhambi ya zinaa yani inaondoa neema zote. Na ndio maana kuna mtu mmoja yuko mahali hapa, siku ulipoanza kufanya zinaa ndio siku biashara zikaanza kuharibika. Siku ulipoanza kufanya zinaa, kuna watu walikuwa wanakupenda ukashangaa na kuchukia bila sababu. Kuna mtu yuko wale hapa, siku ulipoanza zinaa, kuna watu wa muhimu sana ambao walikuwa kwenye maisha yako, lakini ukashangaa kila mmoja hakuelewi. Ukienda kwa huyu anakuambia mimi sikujui bwana, unaongea mambo gani? Kuna mtu ulikuwa unamuelezea mambo yako anakusaidia hapo hapo, ila ulipoanza hiyo dhambi, ile dhambi ikamuondoa. Nisikie nikwambie, dhambi ya zinaa, jambo la kwanza, inaondoa neema, baraka zote ambazo Mungu alikuwekea tangu hujazaliwa. Ile dhambi ikifika inafuta. Nisikilize, ulizia, kuna viongozi walipoanza kuzini na wafanyakazi wao, ndio kampuni zao zilianza kuvurugika, mambo yalianza kuharibika. Nisikilize, dhambi ya zinaa huwa haiachagi kitu. Ukishaanza tu kuifanya utashangaa tu unakataliwa na kila mtu, hata waliokuwa nakupenda. Unashangaa hata wanaume waliokuwa wanakuja kwako kila siku, unashangaa huwaoni tena. Dhambi ya zinaa huwa inafuta, inakuchafua. Nisikilize, ni raha ya sekunde chache, lakini matokeo yake ni ya milele. Utajuta, utajuta my friend. Vijana nisikilizeni, kama hamtanisikiliza na kuamua kuchagua Yesu niliyemchagua mimi, msikieni kwambie, hatari inakuja kwenu. Na ndio maana kuna mtu yuko mahali hapa, kabla hujaanza hiyo dhambi ulikuwa ukisimama kuimba, uwepo wa Mungu unashuka, lakini ulipoanza tu hiyo dhambi ukashangaa hata ile neema uliyokuwa nayo, yaani sababu ukiingia kuimba unakuwa kama ni kituko mbele za watu, lakini ulikuwa unasimama upako unashuka, nguvu za Mungu zinashuka, lakini ulipoanza tu kuzini tu, hapo hapo kila kitu kiliharibika. Msikie nikwambie, natamani jioni ya leo ainuke kijana mmoja atakayesema mimi moja. Nisomee haraka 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 haraka, chapu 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 chapu, haraka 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 haraka.
Biblia Inasema, basi ndugu zangu nawasihi
Inasemaje? Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu.
kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Nisikilize, ibada ya kwanza yenye maana mbele za Mungu sio sadaka unaopeleka madhabahuni. Ibada ya kwanza yenye maana mbele za Mungu sio unavyoimba hapa na kurukaruka.
Yes.
Ibada ya kwanza ambayo Mungu ananifurahia mimi sio kuhubiri mahali hapa.
Yes. Yes.
Anasemaje? Soma hapo chini, malizia huo mstari wa 10 wa kwanza. Anasemaje?
Mstari wa pili.
Wa pili.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya.
Mstari wa kwanza huo wa kwanza, rudi hapo hapo.
Wa kwanza. Basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu,
Dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Kwa sababu gani?
ndiyo ibada yenu yenye maana.
Hii ndiyo ibada yenu yenye maana.
Amen.
Nisikilize, ibada ya kwanza inayomfurahisha Mungu kwenye maisha yako sio kuinua mikono na kuabudu Baba na machozi.
Yes. Yes. Yes.
Ibada ya kwanza ni mwili wako.
Yes.
Hiyo ndio ibada yenye maana mbele za Mungu. Ukiuchukua mwili wako ukaupeleka kwenye zinaa, manake umemnyang'anya Mungu ibada.
Yes. Yes.
Hakuna kitu Mungu anakifurahia kwa mwanadamu kama mwili wako. Hakuna kitu Mungu anafurahia kama mtu ambaye ameinua mikono yake akasema, Yesu, mwili huu ulionipa ni kwa ajili ya watu hawa wawili.
Yes.
Mwili wako Mungu aliumba kwa ajili ya vitu hivi viwili. Kitu cha kwanza ni Mungu mwenyewe.
Yes.
Huyo ndiye mmiliki wako wa kwanza wa mwili wako. Mmiliki wa pili wa mwili wako ni mume au mke halali. Hawa ndio wamiliki wawili wa mwili wako. Mwili wako haumilikiwi na kila kijana unayemuona. Mwili wako haumilikiwi na machangudoa. Mwili wako haumilikiwi na makahaba. Mwili wako unamilikiwa na viumbe viwili. Kiumbe cha kwanza ni Mungu, kiumbe cha pili ni mume au mke, sio boyfriend, sio boyfriend, sio mchumba.
Yes. Yes.
Mchumba hana uhalali kwenye mwili wako. Boyfriend wako hana uhalali kwenye mwili wako. Mwenye uhalali ni Mungu na mme sahihi au mke sahihi. Full stop.
Yes. Ndio.
Nisikilize, kuna watu nimekutana nao wanaelewa, mtumishi wa Mungu, mimi nilikuwa mwimbaji mkubwa sana, nilikuwa napata mialiko mingi, lakini siku nilipoanza kufanya dhambi ya zinaa, ile mialiko yote inaisha.
Yes. Ndio.
Nisikilize, maisha yako kabla hujaanza dhambi ya zinaa, maisha yako huwa yanakuwa yanang'aa, yanang'aa, yanang'aa.
Yes.
Dhambi ya zinaa ukisha iruhusu tu kwenye mwili wako, huwa inafuta ule mwanga wote, alafu inaingiza giza.
Yes.
Nisikilize, nikupe matokeo ya pili ya dhambi ya zinaa. Biblia imesema kwamba mwanamke atamwacha wazazi na mwanaume wataambatana, hawa watakuwa mwili mmoja. Jambo la pili ambalo huwa linafanyika, unajua kwa nini unaichukulia dhambi kuwa ni kitu cha kawaida? Nisikilize, dhambi moja ya njia kubwa inayoweza kuunganisha nafsi ya mtu na nafsi ya mwingine ni kupitia dhambi ya zinaa. Unapozini na mtu yeyote, manake chochote kilichokuwemo ndani yako, kama ulikuwa na roho za kukataliwa, yani uliyezini naye alikuwa na roho za kukataliwa, yani fahamu kama kila kitu kilichokuwemo ndani yake kinaingia ndani yako.
Yes. Yes.
Kama alikuwa anatembea na roho za kimaskini, my friend, utafanya biashara hazitaenda, utaenda kila kona haitaenda. Nisikilize mtu wa Mungu, dhambi ya zinaa ndiyo inao connect kati ya mtu na mtu mwingine. Sikia nikwambie, na ndio maana utashangaa.
Yes.
Na ngoja nikwambie kitu kimoja, roho siku zote huwa hazifai. Sikiliza, mtu ambaye alikuwa ni mchawi Akifa sio kwamba ile roho ya kichawi imekufa.
Yes.
Mtu akifa ile roho inachomoka ndani yake, inaanza kutafuta mtu mwingine kwenye ukoo wake. Kama mtu alikuwa ni mzinifu, anapokufa ile roho huwa inachomoka ndani yake. Na ndio maana utashangaa kuna mtu mmoja, hata unapookoka ulikuwa ni mzinifu, sio kwamba ile roho inakufa, haifi. Ukiokoka ile roho inachomoka ndani yako. Ikishachomoka haitakuacha, itazidi kukufuatilia kila unapokwenda. Ikikushindwa, yani mpaka ukafa hujazini tena, itaanza kutafuta uzao wako. Na ndio maana tukashangaa mtu alikuwa yani bakiwa mzinifu, alafu baada ya kuwa ameokoka akakaa kabisa na Mungu vizuri, yaani akawa smart na Mungu. Ukashangaa anazaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, unashangaa mtoto wa nne anaikamata ile roho aliyokuwa nayo nani?
Mzazi.
Mzazi. Maana yake ni hivi, roho yoyote inapotumwa kutoka kuzimuni, mfano wewe, huyu hapa si kijana, huyu hapa, amen.
Yes.
Roho ya zinaa ikitoka kuzimuni ikatumwa, shetani akaiambia hakikisha huyu jamaa unamwangusha kwenye dhambi ya zinaa. Amen.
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 Ile roho hairuhusiwi kurudi kuzimuni ni mpaka imehakikisha imemwangusha huyu jamaa. Ikimshindwa itatafuta watoto wake, ikiwashindwa itaenda kwa wajukuu zake. Na ndio maana ukisharuhusu tu mwili wako kuanza kutumikisha kwenye zinaa, fahamu ya kwamba umeharibu maisha yako wewe, lakini sio tu ya kwako, umeharibu maisha ya uzao wako, umeharibu kizazi chako chote. Chagua sasa leo, utaendelea au utaacha?
Yes. Chaguo ni kwako.
Chagua leo kwamba niendelee au mechi iendelee au mechi ishie hapa.
Niache. Niache. Niishie hapa. Ndio.
Usije ukasema. Na ndio maana shangaa, unaweza ukashangaa huyu kijana amezaliwa kwenye familia ya mchungaji, tena wameokoka,
Wokoka.
yaani wote wananena kwa lugha tangu amekuwa. Ukashangaa, hujai kuona mtu tangu utotoni amekuwa kabisa ni safi, yani amezaliwa na wazazi ambao wameokoka, amen. Alafu akajikuta kwenye ujana wake akafanya dhambi ya zinaa. Nisikilize, akikutana na mtu ambaye ndani yake kuna maroho ya kichawi, unaweza ukashangaa huyo mtu hata kama ataokoka, amen. Unaweza ukashangaa kwenye uzao atakaozaa, ukashangaa kuna mtoto anakuwa mchawi. Unajua kwa nini? Kwa sababu mama au baba yake kuna mtu aliwahi kukutana naye kimwili kwenye ujana wake ambaye alikuwa na roho za kichawi ndani yake. Familia yake ilikuwa ni ya kichawi. Zile roho zilipotoka, yani walipokutana tu kimwili, zile roho zilihama kutoka kwa mwanaume zikaingia kwa huyo mtu.
Mwana.
Unashangaa anaingia hata kama ameokoka akaokoka kabisa. Naomba nikwambie, mtu anapookoka maroho huwa yanachomoka. Yakitoka ndani yake yanaanza kutafuta ni nani nimkamate. Kama mama yake amenikataa, lazima nitawatafuta watoto wake, nitawawinda watoto. Unashangaa mama hajawahi kuwa mchawi, familia yake hakuna mchawi hata mmoja, lakini anazaa mtoto, mtoto akiwa mkubwa anaanza kutamani kuwaua.
Mwanga.
Anaanza kutamani kuwaua. Yaani anafurahi anapoona mtu anatolewa kichwa, yaani yeye ndo anafurahi. Kwa sababu gani? Kuna mtu huyu mama alikutana naye kwenye ujana ndani yake, hata kama aliokoka zilichomoka, lakini zitamfuatilia. Zikikutana katoto ambako kapo kapo tu hakaeleweki, zile roho zina. Nisikilize, Dhambi yoyote unayoifanya leo, fahamu ya kwamba haina matokeo tu juu yako. Ina matokeo juu yako wewe, ina matokeo juu ya uzao wako. Yaani siku utakapotoka nyumbani kwako, umepigiwa simu na boyfriend wako, amekwambia njoo getoni, alafu ukaanza mguu wa kwanza, fahamu ya kwamba yani unapiga hatua ya kwanza, unasema ninaenda kujiangamiza. Hatua ya pili, naenda kuangamiza uzao wangu. Hatua ya tatu, vijukuu vyangu naenda kuvifyeka fyeka. Yani ndio lazima kuhesabu hatua ki, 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 ki. Yani mpaka unafika pale unaanza lile tendo, yani umeshaharibu uzao wako wote. Nisikilize mtu wa Mungu. Habari njema ni kwamba Yesu bado ana rehema.
Amen.
Rehema za Mungu bado zipo leo.
Yes.
Rehema za Mungu bado hazijakoma.
Ndio.
Rehema za Mungu bado, Mungu ana upendeleo mkubwa.
Yes.
Yesu ukija kwake. Na ndio maana ukiona kabla hujaokoka ulikuwa na tabia za ajabu ajabu, ulikuwa unafanya zinaa, unafanya uchafu wa kila aina.
Yes.
Hakikisha unapookoka, unaposema Yesu kuanzia leo nimeokoka, hiyo ni hatua ya kwanza, bado hujamaliza. Usipodili na zile roho ukazizuia zisiufuate uzao wako, nakwambia watafuatwa tu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unaposema nimeokoka, zile roho zinachomoka, lakini zitawatafuta watoto wako, zitatafuta kizazi chako, ili hayo yote yasikufuate tena na uzao. Ni kufika hatua baada ya kuokoka, anza kushughulikia hizo roho, anza kupingana na hizo roho, anza kufanyia, yani anza kuomba, kufunga, kufuta matakataka yote uliyo yafanya yasifuate uzao wako, la sivyo watatafutwa tu.
Yes.
Haijalishi umeokoka au hujaokoka, watatafutwa tu. Nisikilize mtu wa Mungu, nimalize.
Yes.
Mungu bado anakupenda.
Ndio.
Inawezekana umeyapitia hayo, umeyafanya, lakini haukutambua madhara yake. Wewe ulitazama tu, nitafurahi, nitaenjoy, nitashikwa hapa, nitafanyaje, nitajisikia vizuri, lakini haukujua matokeo yake unayoyatengeneza ni yapi. Nisikilize mtu wa Mungu, ana heri yule aliyechagua kuishika njia ya Kristo Yesu na kusema mwili wangu ni hekalu la Yesu Kristo, mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Amen.
Na ngoja niwaambie mabinti, alafu mabinti mnajuaga kwamba mkijiachiliaga kwa wanaume ndo wataoa.
Yes.
Aha. Aha. Sikilize, mzime masikio. Niwape siri wa mabinti, nisikilize. Hivi unafikiri ni mwanaume gani mwenye akili timamu, ambaye yani kwenye mumeanza uchumba leo, kesho anakwambia nikubalie, unakubali? Yani sikize, kwanza kitakachokuja kwenye ufahamu wake atawaza, kama mimi nimemtongoza leo, kesho amekubali, ni watu wangapi wamemtongoza na amewakubalia? Kama sijamuweka ndani amenifuje, nikimuoa siku nikisafiri, si atapanulia wengine? Nisikilize, asikudanganye mtu kwamba usiponikubalia sikuowi. Nisikilize sasa, nikupe siri ili uolewe haraka haraka katika jina la Yesu. Nikupe siri, mwanaume yeyote atakayekwambia kwamba ili niona umekaza, atagundua hiki, huyu ni mke, huyu ni mke huyu. Ila ukijibebisha bebisha ukajirahisisha, umekwisha. Habari njema ni kwamba Yesu bado ana huruma.
Yes.
Natamani mtu mmoja anayesema huenda nimewahi kupitia huko, huenda nimewahi yaani inawezekana sio hii dhambi tu, ni mambo mengine umeyafanya. Anasema leo nahitaji kutengeneza na Yesu Kristo. Namtaka mtu, yani hata kama akipatikana tu mmoja leo, ni mbingu zinafurahi. Atakayesema kuanzia leo nachagua mwili wangu utakuwa ni hekalu la Mungu peke yake.
Ndio.
Mwili wangu utakuwa ni kwa ajili ya viumbe viwili tu.
Yes.
Mungu na mume atakayenioa.
Yes.
Mungu Na mke nitakaye muoa. Mtu mmoja nakwambia, utakapoamua kuanza hiyo safari ya maisha, ndio siku utakapoanza kuona neema zikifunguka, watu wakaanza kuja kwenye maisha yako. Hata waliopotea watakuja katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini ni mpaka umeamua kusimama kusema sitautumia mwili wangu kufanya takataka. Hii ndio sadaka yenu yenye maana. Sadaka ya kwanza inayompendeza Mungu ni mwili wako. Hakuna kitu Mungu anakifurahia kama mtu mmoja ambaye amesema kuanzia leo mwili wangu. Haleluya. Hebu simama juu, simama juu.